Nizungumze na ili waandishi wa habari nisikilize kwa makini, kwa sababu hata vitabu vitakatifu vinasema dunia inaangamia, watu wake, Mungu anasema watu wake wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Unajua ndugu zangu wa Bukoba, wa Kagera, leo nataka nizungumzie, nitazungumza mambo mengi, lakini jambo hili nalizungumza kwa mifano, namna ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kulinda maslahi ya Watanzania, imefanya taifa la Tanzania kuwa shamba la wageni. Nisikilizeni Kagera, kila kitu cha maana katika nchi hii kinapewa wageni. Rasilimali za nchi hii zinagawiwa wageni. Zaidi ya 80% kama sio 90 za madini yote ya thamani katika nchi hii ikiwemo gesi zimepewa wageni. 90% wala sio 80. Hawa watu wanachukua mabilioni na mabilioni ya fedha kwenye nchi yetu. Fedha hizi zinapelekwa kwenye mataifa yao kupitia rasilimali za nchi yetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuona maeneo ya msingi ya kiuchumi ya kusimamia ili inyanyue Watanzania waweze kumiliki uchumi wa nchi yao. Leo nitawapa mfano mmoja na nitawapa vielelezo. Ninawaambia eneo moja ambalo serikali yenu inatumia fedha nyingi sana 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 kuliko eneo lingine lolote katika bajeti ya serikali: ujenzi wa mabarabara. Nisikilizeni kwa makini. Ujenzi wa mabarabara unajengwa na makontrakta, wakandarasi, si ndio? Na wakandarasi hawa wanapofanya kazi ya ujenzi katika nchi yetu, mapato yao yote wanaolipwa, kama ni wakandarasi wa nchi za nje, wanalipwa kwa fedha za kigeni, yaani kwa lugha nyepesi wanalipwa kwa dola. Na wakilipwa kwa dola, maana yake ni nini? Najaribu kuongea lugha nyepesi kila mmoja nielewe. Wanapolipwa kwa dola, kwao ni nje ya nchi. Maana yake ni kwamba mapato wanayopata yote Tanzania, wanayochuma Tanzania, wanapeleka wapi? Wanapeleka wapi? Wanapeleka kwao. Sasa nizungumze ujenzi wa barabara katika nchi yetu kwa miaka 10 iliyopita, kuanzia mwaka 2014 mpaka mwaka 2024, ujenzi wa mabarabara. Ndugu zangu, 90% ya gharama za ujenzi wa barabara katika nchi hii au miradi ya barabara katika nchi yetu, 90% wanapewa wageni. Sio kwamba Watanzania wenye makampuni ya ujenzi hawapo. Taifa lolote linalojitambua, wajibu wake wa kwanza kabla ya kumtafuta mgeni ni kunyanyua watu wako.
Nyanyua kampuni ya kijana wa Kihaya, fedha inakuja Bukoba, watoto wanasoma, mababu mashangazi wananeemeka. Uongo? Ukimpa Mchina, ukimpa Mturuki, ukimpa Mwarabu, anapeleka wapi? Na sio kosa lake. Ujenzi wa barabara sio ujenzi wa ndege, ni sayansi ndogo sana. Yaani kuweka hizo lami na mitaro hizo, kwa taifa lililojitegemea lililojiendeleza kwa uhuru kwa kipindi cha miaka 60 ni aibu kumpa mgeni. Serikali ya Chadema itakapoingizwa madarakani kwa maamuzi yenu, ujinga wa kutoa kandarasi kwenye makampuni ya wageni na kuacha makampuni ya Kitanzania yakifa njaa, tutakomesha upumbavu huo, kwa sababu jambo hilo linafanya kitu ambacho kwenye Kiingereza kinaitwa capital flight, kuhamisha mitaji kwenda kwa mataifa ya watu wengi. Mekaa kimya, sijui mnanielewa. Ngoja niwape mifano. Ngoja niwape mifano ya fedha ambazo wamelipwa makampuni ya nje. Cha kwanza, taifa lolote linalojiamini lililo taifa huru lazima lijilinde na watu wake. Hata ukiwa nyumbani kwako na mkeo na watoto, alafu kuna mtu wa jirani kila siku anawaletea chakula, anawaletea pocket money watoto wako, wewe unashukuru tu. Anamletea mke wako kitenge, wewe unacheka tu, asante sana jirani. Alafu kesho kutwa anaanza kurusha ngumi. Niseme nitoe kwa mifano halisi. Makampuni yote ya Tanzania yanayojenga ama yaliyojenga barabara, nisikilizeni. Makampuni yote ya Watanzania yaliyojenga barabara kwa miaka 10 iliyopita, kuanzia mwaka 2014 mpaka 2024 mwaka huu, makampuni haya yamelipwa ama yamefanya kandarasi zenye thamani ya shilingi bilioni. Hilo nalo ni somo jingine, nitarudi. Makampuni ya Kitanzania yamefanya kandarasi za shilingi bilioni 633. Hao ni Watanzania, sawa eh? Mtu ambaye amegeuza Tanzania shamba la bibi ni mtu anaitwa Mchina. Mnanielewa eh? Anaitwa nani? Wakati wa Tanzania wamepewa kazi za jumla shilingi bilioni 633. Kipindi hiki mnajua makampuni ya China yamepewa fedha kiasi gani na serikali yenu ya CCM? Hamjui. Niwaambie, kipindi hiki kwanza, ngoja, unajua tatizo la Watanzania walio wengi wakisikia bilioni, milioni, trilioni wanaona kitu kile kile tu. Wengi hawaelewi kwa urahisi, unaelewa? Kama mtu unashika elfu, laki, laki mbili, milioni, umeishia milioni 20, wa bahati bahati atafika milioni 50, basi na akili yako ya fedha inaishia hapo hapo milioni 50. Kwa hiyo ukisikia bilioni unaona ni kama milioni tu. Shilingi bilioni moja, sorry, bilioni 1000. Yaani unahesabu bilioni 1, bilioni 2, bilioni 3. Ukumbuke ile bilioni moja, ile bilioni moja ni milioni 1000. Sijui mnanielewa? Bilioni moja ni milioni moja moja, unahesabu mpaka zinafika 1000. Nikizungumza bilioni, nikizungumza trilioni moja ni bilioni, unahesabu bilioni moja moja mara bilioni moja moja mara 1000, bilioni.
1,000 ndio trilioni 1. Sasa narudi kwenye mahesabu ya wajenzi. Makampuni yote ya Kitanzania yaliyojenga barabara na kulipwa na taasisi ya TANROADS wanaosimamia barabara za taifa, makampuni ya Kitanzania yalilipwa bilioni 633, hajafika bilioni 1, hajafika trilioni 1. Upande wa pili, makampuni ya China kwa kipindi hicho yamelipwa shilingi za Kitanzania trilioni 11. Hiyo hesabu la labda nikuletee kompyuta utapotea tu. Yamelipwa trilioni ngapi? 11. Sasa hawa wa China wanapokuja kujenga barabara zetu wanatumia mabuldoza yale yale tangu tunazaliwa kina Mbowe yanatumika. Wanatumia magreda ya kawaida, wanatumia mashindilia ya kawaida, wanatumia kokoto, lami na mchanga. Maana yake hizi trilioni 11 ambazo serikali yenu ya CCM inalipa kama fedha ya kigeni kwa wageni. Ndio sababu Watanzania tunaendelea kuwa masikini, tunatajirisha wageni.